Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Haini situi. Hii ni ya Mr. Nice. Haini situi. Ah, haini situi. Haini situi. Ah, haini situi. Wey, haini situi. Ah, haini situi. Haini situi. Ah, haini situi. Haini situi. Ah, haini situi. Ni nyimbo fulani hivi back in the days Mr. Nice alitengeneza back in the days, na ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinabamba zaidi, unaweza usiamini. Na kama hujapata airtime ya kuweza kuisikiliza vizuri, basi unaweza ukaenda ukaisikiliza ukaangalia ni kwa namna gani ambavyo watu wanajaribu kuifananisha na wimbo mpya wa Harmonize. Lakini pia kwa upande wako kama hujapata airtime nzuri ya kwenda kusikiliza kila ambacho Harmonize amekiimba, naomba ni play kwa mbali sana uweze kusikiliza ni kwa namna gani ambavyo sasa Hainistui ya Harmonize iko, alafu nitakuwa naimba kwa kutumia wimbo ule ambao aliutengeneza Mr. Nice. Woi woi wo. Woi. Eh bwana, ni shida. Sikiliza kwa mbali. Woi woi wo. Woi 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 wo. Ah, kila mtu na demu wake. Kila mtu na demu wake. Kila mtu na demu wake. Kila mtu na demu wa Bwana, mji umekuwa ni wa moto sana kukaa Dar es Salaam. Sijajua kama ideas zimeisha ama sijajua kama ni creativity, sijajua ni nini watu wanawaza. By the way, kama ufahamu, mimi ni Tage House Video na kazi yangu ni kuwasogezea tu kila update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza, iwe ni TZ ama hata nje pia ya mipaka ya Tanzania. Of course, scandal pekee ambayo inaendelea mtandaoni zaidi ni copy and paste ya wimbo wa Mr. Nice. Watu wanakuambia kwamba King'asti ya Mr. Nice ndo wimbo pekee uliowahi kubamba, yani kila mtu na demu wake. Kama hukuwahi kupata airtime ya kuweza kusikiliza, basi tambua ndivyo ambavyo watu wanazungumza. Lakini has_billion nimepata airtime ya kuweza kusikiliza kila ambacho aliwahi kukiimba enzi hizo Mr. Nice, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kuniambia kwamba hey, mbona Harmonize amekopi na kupaste, hii imekaa vipi? Ningesema amekopi na kupaste kitu gani? Wakaniambia King'asti ya Mr. Nice. Ningebidi nitafute ili niweze kwenda kuisikiliza ili nione kama kuna kweli. Hebu isikilize. Haini situi. Hii ni ya Mr. Nice. Haini situi. Ah, haini situi. Haini situi. Ah, haini situi. Wey, haini situi. Ah, haini situi. Haini situi. Ah, haini situi. Haini situi. Ah, haini situi. Ni nyimbo fulani hivi back in the days Mr. Nice alitengeneza back in the days, na ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinabamba zaidi, unaweza usiamini. Na kama hujapata airtime ya kuweza kuisikiliza vizuri, basi unaweza ukaenda ukaisikiliza ukaangalia ni kwa namna gani ambavyo watu wanajaribu kuifananisha na wimbo mpya wa Harmonize. Lakini pia kwa upande wako kama hujapata airtime nzuri ya kwenda kusikiliza kila ambacho Harmonize amekiimba, naomba ni play kwa mbali sana uweze kusikiliza ni kwa namna gani ambavyo sasa Hainistui ya Harmonize iko, alafu nitakuwa naimba kwa kutumia wimbo ule ambao aliutengeneza Mr. Nice. Woi woi wo. Woi. Eh bwana, ni shida. Sikiliza kwa mbali. Woi woi wo. Woi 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 wo. Ah, kila mtu na demu wake. Kila mtu na demu wake. Kila mtu na demu wake. Kila mtu na demu wa kila mtu na demu wake. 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 Yeah. Eh bana, unaweza kuwa unasikia ni kwa namna gani ambavyo hizi beat mimi naweza ningesema ni sampling kiukweli kabisa, namna ambavyo ameimba Harmonize, namna ambavyo ameimba Mr. Nice, Namna ambavyo ngoma inasikika unaweza kusema oh, bani hii ni aje, imekaa vipi? Vipi Harmonize ameiona vipi? Yeye anaichukulia vipi? Mimi ni Tage has_billion, of course kazi yangu ni kukusogezea tu kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, ambayo nitakuwa nimeipata ndani na nje pia hata ya mipaka ya Tanzania. By the way, pia make sure kwamba unatufollow kwenye account yetu ya Instagram ambayo tunatumia jina la HB_has_billion, ama search tu neno HB acha nafasi then TV itakuletea. Lakini pia kama hujapata uchambuzi halisi wa kile ambacho Harmonize amekifanya kwenye hii nyimbo ama huu wimbo ambao inasemekana ni copy and paste, mimi nakupisha then tuende tukasikiliza namna ambavyo uchambuzi wa huu wimbo umeweza kufanyika. Pata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho Harmonize amekifanya, utagundua ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanakubalika of course kwa aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Sasa mimi has_billion nime take time ya kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo Harmonize ameweza kuimba huu wimbo wa Hainishitui, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimuangalia na kumpa support kwa kile ambacho anakitunga, basi na wao kwa namna moja ama nyingine wana appreciate namna ambavyo amekuwa akifanya muziki. Sasa naomba nikusogezee mapokezi makubwa zaidi ambayo yamejitokeza kwenye wimbo wa Hainishitui. Kwa wale ambao hamjapata bado airtime ya kuweza kuangalia, lakini pia hata kama mmepata airtime basi muone ni kwa namna gani ambavyo watu wamekuwa wakiappreciate kazi ambazo Harmonize amekuwa akizifanya. Cha kwanza kabisa, Hainistui ni wimbo ambao umetolewa majira ya saa 5 hivi za asubuhi kwa wale ambao wanatumia majira ya nchini Tanzania ama Afrika ya Mashariki. Wimbo umejaliwa kuwa na urefu upatao dakika 2 na sekunde 55 mwanzo hadi mwisho. Lakini kwenye huu wimbo unaambiwa kipindi ambacho Harmonize ameweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, easy tu, imekuwa na watu wengi tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Nimejaribu kuangalia hapa ndani ya dakika chache wimbo una views wapatao 11,000 ambao wameweza kutazama. Yaani imeandikwa 11K, lakini nikiingia ndani nakuta watu ni 11,900 na 42,000 ndio watu ambao wamefanikiwa kuweza kutazama wimbo mzima ambao Harmonize ameweza kuachia. Lakini kwenye hao watu ambao pia amepata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho Harmonize amekitengeneza, watu wapatao 1,600, yani 1.6K wameweza kupenda kile ambacho kimeimbwa ama wimbo mzima ambao Harmonize ameweza kuachia. Lakini kama itoshi pia kwenye hao watu sasa ambao wameweza kupenda kile ambacho Harmonize amekitoa ama Harmonize amekiimba mle ndani, ukiangalia kwa ukaribu zaidi utaona kwamba haujapendwa na kila mtu ambaye ameweza kutazama, kwa sababu hapa ninachokiona mimi kuna watu wapatao 80 ambao hawajapenda kabisa kile ambacho Harmonize amekiimba. So moja kwa moja utagundua kwamba wimbo haujapendwa na kila mtu ambaye ameutazama, lakini pia wimbo sio kama vile ambavyo watu wengi waitegemea kwamba utakubalika na kila mtu ambaye atakuwa amepata airtime ya kuweza kutazama. Na kama itoshi pia ukijaribu kuangalia vizuri ukapata airtime ya kuweza kutazama karibia kila jambo ambalo limetengenezwa humu ndani, utagundua still bado Harmonize amekuwa na foundation kubwa, lakini amekuwa na watu ambao amekuwa akishabikia aina ya muziki ambao amekuwa akiutengeneza. Sasa naomba nikusomee baadhi ya comment namna ambavyo watu wao wameushukulia huu wimbo ambao Harmonize ameuachia muda mfupi ambao umepita. Nikiangalia hapa kuna comment zipatazo 577, lakini kwa haraka haraka nimegundua watu wengi wamependa kile ambacho amekifanya kwa asilimia zaidi ya 80. Baraka anakuambia Jeshi ni mtu mmoja, kama unaamini basi gonga like hapa. Jeshi ni mtu mbaya sana, mtu wa kwanza kucomment, naombeni like zangu jamani. Kari nasikia sampling ya King Ngasi fulani hivi ya Mr Nice, sio mbaya, yani amekopi na kupesti sampling ya wimbo wa King'ast ya Mr Nice. Nadhani has video nikipata airtime pia naweza nikaliangalia hili ambalo amelizungumza. Lakini jambo lingine ambalo inabidi ufahamu ni kwamba watu wengi wameweza kupenda huu wimbo, yani kwa kifupi watu wengi wameweza kupenda kila ambacho ameweza kukitengeneza. Kwa mfano Young Dway anakuambia WCB, mko sawa huko? Kama mko sawa basi nyie chukueni tu time ya kuweza kuangalia kila ambacho Konde Boy amekiachia right now. Kwa Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Na hapa nimeona pia mtu mwingine amekuja kuniambia kwamba ebone HB, watu zaidi ya 40 wamecomment ndani ya sekunde zipatazo 52. Nadhani huyu alikuwa ni mtu ambaye ame turn on post notification kwenye account mama zaidi ya Harmonize, ili chochote kile ambacho Harmonize atakiposti basi au wa kwanza kuweza ukipata. Na hili nishawaelekeza last time, kama ukipata airtime ya kusubscribe hakikisha alama kikengele pia umekibonyeza kupitia hapa ndani ya HBTV, ili tutakapoweka habari yoyote ile uwe wa kwanza kuweza kuipokea kupitia hapa hapa HB TV. Of course comments zimekuwa ni nyingi, najaribu kuangalia moja baada ya nyingine na kusomea watu wengi tu tuone wamefanya vipi kila ambacho wanakiona. Mambo yashakuwa makubwa kwako Mwalimu Kashasha. Da, mimi ndio wa kwanza, basi nipeni like zangu. Lakini Kings of Music, King of Music, not Kings of Music. Hii amesema ni King of Music. Wapo anasema Konde kapotea, ila tayari gia zinazimwa tu, yani gia zinapigwa tu. Na ndivyo ambavyo pia Harmonize ameweza kusema kwenye huu wimbo kwa kutumia baadhi ya verse ambazo ameweza kuzitaja tayari ya kwamba wapo watu ambao walisema kwamba nitapotea, lakini jembe tayari kashatia gia zingine na chombo inapepea. Baadhi ya maneno fulani hivi ambayo Harmonize ameweza kuyaimba na ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuwa unavisikia live kwenye nyimbo yake hii ambayo ameweza kuitengeneza. Sasa naomba nikuchambulie kile ambacho Harmonize amekitengeneza sasa humu ndani ambacho inabidi ukifahamu. Cha kwanza ni kwamba production ya huu wimbo wote imefanywa na mtu ambaye amesimamia kazi za Harmonize, yani ambaye ni producer wa mziki wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Bonga. Huyu ndiye ambaye ametengeneza vyote ambavyo vinasikika humu ndani na kwa ushirikiano. Imani yangu ni kwamba hajafanya kila kitu peke yake, ni Bonga, atakuwepo pia Hunter ndani, watakuwepo na watu wengine ambao wanahusika kabisa kwa ukaribu na production zote za Harmonize. Jambo lingine kubwa zaidi ambalo ningetamani uweze ufahamu ni kwamba kwa upande wa kila ambacho kinasikika ndani ni kwamba Harmonize anajaribu kuambia watu kwamba kwa sababu amejitoa maybe WCB, basi watu waweze kumwambia kwamba inabidi aachane na competition, lakini Harmonize anakuambia hainisitui, watu wananiambia kwamba wataniloga, lakini mimi hainisitui. Na amezidi kuencourage watu ya kwamba kwa kila ambacho watu wamekuwa kikitafuta, basi watafute kwa imani ya kwamba wanaweza akashinda bila kuangalia watu wengine wanasemaje. Lakini pia usisikilize karibia kila jambo ambalo mtu amekuwa akiongea. Wewe fanya kila ambacho unakiamini, as you believing one day yes, then fanya vile ambavyo vinaweza, kwa sababu it will come a time, zamu yako ikifika ni lazima utafanikiwa. Amejaribu kuambia watu wengine kwamba pia jamani, siku zote unapoambiwa kwamba hautofanikiwa, sijui acha, watu wanakuchukia, watu wamepanga kukubania, waambie hainisitui, kwa sababu riziki ya mtu anaigawa ni Mungu. Of course anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepanga kumbania, so anakuambia kwamba yeye hana hata siku moja tabia kuweza kuichukia wengine, bali anachukulia tu ile kama changamoto ya kuweza kumpa gia kuendelea kutafuta na kufanya mambo mazuri zaidi for the future time. Lakini pia nikijaribu kusikiliza kile ambacho anakisema, nakwambia kwamba yeye anaridhika na kidogo anachokipata, kwani imani yake ni kwamba zamu yake once upon a time ni lazima pia itakuja kufika. So baadhi ya vitu vimekuwa ni vingi humu ndani, amezungumza mambo mengi zaidi na imani yake ni kwamba lazima atafanikiwa. Kuna mstari mwingine ambao unasema kwamba siku zote mchanga huwa haufukiwi, bali mchanga unabadilisha makazi. Ni moja kati ya verse ama mistari ambayo imeandikwa mle ndani ambayo direct inabidi ufahamu kabisa kwamba Harmonize anajaribu kumaanisha kwamba yeye hajauliwa na utokuwepo ama kutokuwepo kwake ndani ya kundi fulani hivi la watu, na straight tunaipeleka ndani ya WCB kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo ametoka, na watu wanaambia kwamba, yani anajaribu kuambia watu kwamba kitendo cha yeye kutokuwa ndani ya WCB haimaanishi kwamba anapotea, bali anabadilisha makazi tu. Kuingia ndani ya Konde Gang ni moja kati ya makazi mengine mapya ambayo Ameweza kuyapata. So haimstui kutokuwa ndani ya WCB kwa sababu hata ndani ya Konde Gang ana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi, na kama ambavyo mmeweza kusikia pia kwa kile ambacho amekisema kwamba mchanga siku zote huwa hauzikwi bali unabadilisha makazi, na tunaweza tukasema kwamba yeye amebadilisha makazi. Na jambo lingine kubwa zaidi ambalo ningetamani nikwambie ni kamsemo fulani hivi ka Kashasha kwako Mwalimu Kashasha. Hapa ni kijembe fulani hivi ambacho kinatumwa. Of course najaribu kujiuliza hiki anakiongea kwa ajili ya nani? Maybe manager wa WCB ama maybe hata Diamond Platnumz mwenyewe anaweza kawa ni moja kati ya watu ambao wametupiwa hilo. Hakuna ambaye ameweza kupata confirmation ya kile ambacho alikuwa anakilenga zaidi kwa namna ambavyo alikuwa ameimba. Ebane, mimi nategemea kuona namna gani ambavyo watu wataipokea. So endelea kutune in ndani ya HBTV ili endelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinaendelea. Emote.
Sina sifa za kujisifu, najua kila kukicha kwa Mungu naomba dua, haso nazidisha ili nizidi tusua, ukinifunika kesho nitakuwa.
Nimejaribu kuiplay tu live, msikilize kile ambacho amekiimba, then you can tell me wewe umeelewa kitu gani kwenye hili.
Bure utakipata kesho, nipatacho naridhika, subiri kesho, muda mrefu nitafika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.